Wow, karibu sana, asante sana. Naamini umebarikiwa. Leo tumekuwa na nyimbo za kuabudu na baadaye kidogo tukawa na the profile kutoka kwa ndugu zetu hawa wa Bunda, hawa marafiki zetu wa EAGT Bonde la Baraka. Lakini baada ya hapo tukawa na mwalimu huyu anaitwa Mwalimu Dennis kutoka Chuo cha Sayuni ambaye alikuwa anajaribu kuifafanua Biblia kwa upana zaidi na alikuwa anaangazia somo la kwamba ni nani anapaswa kuisoma Biblia. Ameeleza vitu vingi na mimi nimebarikiwa sana. Na mimi tuna mambo mengi hapa. Kwa tunatoka hapa, tunaweka hapa, tunahakikisha tu kila mtu ameguswa kwa namna moja ama nyingine. Na hapa tuna mada ambayo tunaenda kuizungumza. Mada yetu hii ya leo ipo inaitwa ni Mungu ni nani, na tutakuwa na mtumishi wa Mungu huyu anaitwa Mchungaji Renatus kutoka Maranatha, kanisa la Maranatha ambalo linapatikana hapa jijini Mwanza maeneo ya Nera. Amekuja na mada hii na amini ataelezea vitu vingi na vikubwa sana kuhusiana na hii mada. Naamini hata wewe unaweza ukashirikiana pamoja na sisi kuhusiana na hii mada. Tunataka tuone maoni na maswali pia kwamba Mungu ni nani, na atatuambia kuhusiana na hii mada vitu gani ameviandaa kupitia hii mada ya kwamba Mungu ni nani. Lakini pia wewe unaweza ukatuma meseji yako, hatutapokea simu, kuna wengi wanapiga simu hapa. Tuma meseji tuelezee wewe unafahamu nini kuhusu Mungu. Kila mmoja anaweza kuwa na majibu, lakini je, maandiko yanasemaje? Tuko na mtumishi hapa atatuelezea na kutuongoza katika Biblia Mungu ni nani na mambo mengine kadha wa kadha. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Ndio.
Karibu sana katika kipindi hiki.
Asante sana mtumishi wa Bwana.
Nashukuru sana kukutana wewe.
Amina.
Basi kwa sababu ya muda ningependa tu ujitambulishe jina lako na unakotoka ili wakusikie pia watazamaji, lakini pia utakabidhi kipindi mikononi mwa Bwana, halafu tutaendelea moja kwa moja.
Ndio, ndio. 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 Amina.
Karibu kwa maombi.
Amen. Amen. Basi kwa majina yangu naitwa Mtumishi Renatus Dominic Rutashobia Benedicto, ni mchungaji wa makanisa ya Maranatha. Kwa hapa Mwanza tuko Nela, lakini pia tuna makanisa Kagera huko wilaya tofauti tofauti na sehemu zingine. Kwa hiyo si mgeni sana hapa, wengi wanafahamu kipindi changu. Namshukuru Mungu kwa kuwepo hapa. Amen.
Karibu sana, tu mshukuru Mungu afu tuanze moja kwa moja.
Asante. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa ajili ya siku njema leo. Asante kwa utukufu wako wa pekee na kwa kunipa neema ya kuwepo katika kipindi hiki cha Star TV cha Amka Tumsifu Mungu. Asante kwa ajili ya watumishi ambao tuko nao hapa. Jina lako lihimidiwe na watazamaji pia watakaokuwa wanakisikiliza kipindi hiki. Mungu, nitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu na heshima yako e Bwana. Tutapoongea na Watanzania wote wanaotusikia katika mikoa mbalimbali na mipaka mingine nje ya Tanzania. Mungu akapate kusikia na kupokea kile ambacho Mungu amekusudia asubuhi ya leo kupitia kinywa changu. Ni katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu Renatus. Na leo mada yetu inasema kwamba Mungu ni nani? Na huwaga naanza na swali la uchokozi kwa maana mtumishi wa Mungu unapotuletea mada kama hii, bila shaka kuna kilichokusukuma na hapa unatazamwa na watu wengi sana.
Ndio, ndio.
Pengine kwa nini umekuja kutufundisha leo Mungu ni nani? Kwa sababu nahisi kama kila mmoja anaweza kuwa na jibu.
Ndio, ndio.
Una kitu gani kipya na kwa nini unatufundisha leo hili somo la Mungu ni nani? Karibu mtumishi wa Mungu.
Ndio, ndio. Asante sana. Miaka kadhaa wakati naanza kumtumikia Mungu, nilikuwa najiuliza hivi, na mimi Mungu ananijua kwamba na mimi nafaa kuwa miongoni mwa watu unaotaja kutaja jina lake. Lakini siku moja Mungu akanitambulisha anavyonifahamu. Sasa kwa nini nataka kusema Mungu ni nani? Asilimia kubwa ya watu wengi wanaishi katika mazingira ambayo hawajui Mungu aliye naye anaweza kufanya nini katika maisha yao, lakini ana uwezo kiasi gani, ana ukuu kiasi gani, matendo yake, uweza wake. Ndio maana unakuta wanaishi katika njia ya kusitasita mara nyingi sana, wanafanya maamuzi ambayo wasiokuwa na uhakika nayo. Lakini kwa sababu macho mengi ya nje tunayotumia sisi wanadamu ndio yanayotupa kujua kwamba tukiishi hivi tutaenda hivi, tukienda hivi. Lakini sasa Mungu wetu tunayemtumikia au tunayemjua, Biblia inasema Mungu ni roho. Kwa hiyo ukitaka kumjua Mungu lazima uame katika macho haya ya nje, utumie macho ya rohoni ili uweze kumtazama kwa upana zaidi. Kwa hiyo nilitamani sana tuzungumzie hicho kitu ambacho watu pia natamani kama kwa asilimia kubwa sana walikuwa wakitazama katika mwili au kumtafakari Mungu katika mwili, ni wakati wa kuhama.
Mm. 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 Okay.
Tumtazame Mungu katika jicho la ndani la kinabii, sababu hakuna mtu ambaye amemtazama Mungu kwa nje kwa tafsiri ya kibinadamu akafanikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi nilikuwa huko, lakini namshukuru Mungu sasa nilifika hatua ya kumjua Mungu kwa jinsi ya tofauti.
Mm. Mm.
Ndio.
Asante sana, umeeleza vizuri mtumishi. Na twende moja kwa moja sasa, japo kuna vitu vingi natamani kuuliza pia, lakini twende moja kwa moja sasa.
Ndio.
Umeeleza adhima yako ya kufundisha kwamba kuna watu wengi wanaweza kuwa wanamtumikia Mungu, wako kanisani, lakini hawajamjua huyu Mungu.
Ndio.
Umeeleza vizuri sana.
Ndio.
Sasa hebu twende sasa kwenye kiini chenyewe sasa, ili kama ni chakula sasa ufungue ili tuone kwamba hii ni pilau.
Amen.
Unajua inaweza kuwa limefunikwa, hii ni pilau, ni ndizi nyama au ni nini?
Amen. Amen.
Nini sasa Mungu ni nani pengine?
Amen.
Mm.
Bila shaka naomba nisome neno kwa kifupi tu katika kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21.
Mm. Mm-hmm.
Ayubu anasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, cha kwanza.
Mm. Ndio, ndio.
Lakini anasema ndipo mema yatakapo kujia.
Mm. Kujia. Mm.
Unaona hicho, mtumishi wa Bwana?
Ndio, ndio.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani ni cha kwanza.
Mm.
Mwanadamu akuumbwa kuishi katika maisha ya mashaka.
Mm.
Ukiwa unaenda mahali usikopajua, maanake unakuwa na mashaka kwamba naenda wapi, hivi naelekea wapi, nitafikia wapi.
Mm. Mm.
Lakini ukiwa na dira ya mahali unapoelekea, utaenda bila mashaka yoyote na wasiwasi yoyote.
Mm.
Sasa asilimia kubwa ya wanadamu wengi hawajui Mungu aliye naye, uwezo wake, nguvu yake, utendaji wake.
Mm. Mm. Mm.
Na hii ilikuwa ni kwa watumishi wengi ambao Mungu alikuwa akiwatokea kusema nao. Kwa wengi sana. Hata na Musa mwanzoni alimuuliza, unaniita mimi niende kutumika, kwanza ni mimi kama nani? Lakini wewe nitawaambia wale watu wewe ni nani? Mungu anaanza kujitambulisha, anampa dira ya mwanzo wa safari ya Musa anapoenda kumtumikia au kumtambulisha Mungu kwa wana wa Israeli. Kumbuka zaidi ya miaka 400 hawa watu wanasikia habari za Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, wa babu zetu.
Mm.
Wako 400 miaka utumwani, wanapata shida. Hawakuwahi kuona ukuu wa Mungu yule waliosikia habari za babu yao kina mzee Ibrahimu.
Mm.
Kwa mara ya kwanza Mungu anataka kujifunua kupitia Musa.
Mm.
Na Musa anauliza swali ambalo kimsingi hata angekuwa mimi ningeuliza hivyo, kwamba niwaambie wewe ni nani na mimi ni kama nani ninapoenda kukusemea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo cha kwanza anaposema mjue sana Mungu ili uwe na amani, cha kwanza unapotaka kuseto katika maisha haya ya ulimwengu huu wa kawaida, lazima kwanza umjue sana Mungu.
Mm. Mm.
Lakini pia ukishamjua na amani inakuja na mema yanakuja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo la kwanza ni hilo, mtumishi wa Bwana.
Mhm. Mhm. Wow, umeeleza kwamba tunatakiwa tumjue sana Mungu, ila sasa ile kwamba umeeleza vitu vingi na labda nianzie hapa, japo hujajibu ile kwamba Mungu ni nani, umetoa maelezo kwamba tunatakiwa tumjue sana Mungu ili tuwe nayo amani.
Ndio.
Sasa point sasa kwamba huyu Ayubu naye anasisitiza kama unavyosisitiza wewe.
Ndio.
Inaonekana Ayubu hajatupa jibu na wewe hujatupa jibu.
La Mungu ni nani?
Hebu tupe hapo alafu tupate swali lingine.
Ndio.
Mungu ni nani hasa?
Ndio.
Mm.
Tunapozungumzia habari za Mungu, lazima mwanadamu ajue kwamba yeye ametokana na Mungu.
Mm. Mm.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo kinazungumza wazi kabisa ya kwamba Mungu aliposema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi hatukuibuka kama uyoga.
Mm.
Yaani kuna mtu alikaa kutudesign, akapulizia pumzi, akatutengeneza kama tulivyo hivi, kama unavyoonekana hapa, lakini akaweka pumzi ya kwake.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo pumzi tulionayo hizi yuko mwenye nayo.
Mhm. Mm.
Unaelewa mtumishi wa Bwana? Lakini alipomaliza kuumba, na ndio maana alipomaliza kumuumba mwanadamu akampa ufahamu na akili. Na hii kuonesha kwamba huyu Mungu ufahamu aliompa, sasa namzungumzia huyu Mungu ni nani? Alipomaliza kumpa ufahamu na akili, unamuona Adam kwa mara ya kwanza hakufundishwa kwamba huyu ni punda. Hakufundishwa kwamba tenga kati ya wanyama wa kufugwa na wapoli. Hakufundishwa popote. Hakuna mahali alikalishwa kupewa semina. Kwa sababu ile pumzi na akili ya kimungu ilienda moja kwa moja kwenye fahamu, ikajitengeneza. Alafu ikaanza kudesign vitu, na Biblia inasema alipoita hiki kikawa hivi, na ndivyo kilivyokuwa. Kwa sababu gani? Uweza wa kimungu ulikuwa tayari ndani mwake. Na huyu Mungu alikuwa anajifunua ndani mwake. Sasa hakuna namna unaweza ukamwambia mtu Mungu ni mpana, ana upana huu, ana futi 2, ana futi 4, ana futi 7. Kuna watu fulani walikuwa ni vipofu, wakaletewa mnyama mmoja tembo, vipofu, kwamba kila mmoja amshike tembo. Alipomshika mikono ilikoishia akasema kumbe ni mkubwa kiasi hiki. Na mwingine akaenda upande wa pili akashika akasema kumbe ni mkubwa kiasi hiki. Mwingine akaenda akaishia kushika huku mbele akasema kumbe ni mkubwa kiasi. Sasa walipokuwa anaulizwa maswali kuhusu tembo akasema tembo, kila mmoja akasema anamfahamu kwa upana, kwa namna hivi. Akasema ana namna huku mbele, akataja kwa namna alivyo huku mbele mbele, na huyu akataja kwa namna alipofika. Sasa katika wote hao hakuna aliyemuona tembo na anamtaja kwa ukamili wa tembo alivyo.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nini nataka kuizungumza? Ukitaka kumjua Mungu lazima kwanza ujitafakari. Wewe upo kama nani? Umeumbwa na nani? Na kwa uwezo aliposema tumuumbe mtu, namna nilivyo designiwa hivi ni Mungu mwenyewe alivyo design. Na katika uwezo wa yale yote anajidhihirisha pale tunapoomba, kila kitu Mungu anakifanya. Unaona? Na Yohana anasema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Kwa hiyo hakuna namna unaweza ukamuona, lakini tunamuona nini? Katika matendo. Tunamuona katika yale tunayoyaomba. Tunamuona katika utisho na udhihirisho. Wana wa Israeli walimjua Mungu kwa namna ambavyo alikuwa akitenda na kujibu kwa vitisho na kwa ukuu wake.
Labda kidogo hapo kuna swali kidogo, mtumishi wa Mungu, kwamba Mungu ni roho, hatuwezi kumuona kwa namna yoyote isipokuwa katika namna ya nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya roho. Lakini kuna andiko katika Ufunuo linasema kwamba tutamuona uso.
Uso kwa uso.
Je, kuna ahadi ambapo Mungu huyu roho tutakuja kumuona uso?
Mungu tutamuona uso kwa uso,
Imetajwa katika Ufunuo mahali fulani.
lakini pia na mwana pia tutamuona. Lakini ukiwa unamuelezea Mungu kama wewe kwamba Mungu ni nani na yukoje, kama nilivyosema mwanzoni, huwezi kumuelezea kwa macho ya nje, unamuelezea kiroho. Na ndio maana ili mtu aweze kunielewa namzungumzia Mungu yupi, lazima naye ahame kutoka mwilini haingie rohoni.
Aingie rohoni. Sasa kuna hii ahadi hii hapa ya Ufunuo sura ya 22 inasema kwamba nao watamuona uso wake. Sasa huyu Mungu roho tutamuona uso wake.
Lini sasa?
Sijajua, ndo mtumishi nisaidie kwamba tutamuona uso.
Hiyo inaimbwaga pia tenzi za rohoni. Nitamuona uso kwa uso.
Uso kwa uso.
Inaimbwa kwenye tenzi za rohoni. Kwa hiyo kumbe utamuona.
Kuna muda utafika tutamuona.
Tutamuona. Kwa sababu Biblia inasema atakuwa ameketi kwenye kiti chake cha enzi.
Kwa tutamuona uso wake.
Unajua alikuwa anawaambia wana wa Israeli, msiabudu kitu chochote kilicho katika bahari au katika mbingu au chochote, kwa sababu Mungu hakuonekana katika umbo lolote,
Ndiyo, ndiyo.
ili msije mkafika kwamba Mungu alikuwa na ndevu za hivi, Mungu alikuwa na kichwa cha hivi, alikuwa anafanana kama yule. Hakuonekana katika umbo lolote.
Lolote. Na hapa tutamuona uso kwa umbo gani?
Lakini itakapofika, Biblia inasema tutakapovaa kutokuharibika. Yaani unajua ukitaka kuelewa vizuri kwamba huwezi kumuona katika mwili huu, usome kwenye kitabu cha Kutoka, wakati wana wa Israeli Mungu amewaambia wajiandae, kesho wataonana na Mungu. Alafu wakafua mavazi yao kwa sabuni za kawaida, alafu wakaenda kusubiri waonane naye. Alipoanza advertise za kwanza za kukutana nao, wenyewe walijihukumu wenyewe, wala Mungu hakusema siji, wala hakusema, wao wenyewe walisema hapana, Musa, Huyu Mungu wako kumbe tulikuwa tunakudharau.
Sema naye.
Kwamba na sisi tunaweza tukakutana na Mungu kama unavyokutana naye. Lakini kumbe wewe unapoenda mbele za Mungu kuna kitu kingine unakuwa nacho. Yaani kuna sura nyingine unakuwa nayo. Na hii inathibitisha wapi? Alipoenda mlimani tu hivi, akakaa siku 40, aliporudi uso wake ulikuwa umebadilika tofauti na Musa aliyetoka katikati yao anaenda. Alikuwa ni mtu mwingine, amezungumza na Mungu kwa namna nyingine, alafu ule upako wa asili ya kimungu mwenyewe alivyokuwa ametazamana naye ukabadilisha muonekano wake. Ndio maana alikati anasogea Wayahudi wanakimbia. Kwa sababu namna alivyokuwa tayari ule ukuu wa Mungu na utisho wake ulikuwa tayari umevaa Musa. Kwa hiyo katika mwili wa kawaida huu hakuna namna unaweza ukamwona Mungu kwa macho haya ya damu na nyama.
Ndio nilikuwa nauliza sasa kwamba hapa hili umbo tutakaloliona hili ni umbo la kiroho.
Ndio katika ulimwengu wa roho.
Okay, sawa.
Kwa sababu hata mbingu iko kwenye ulimwengu wa roho.
Asante sana. Okay.
Ndio.
Basi swali langu lingine hapo kabla tujaendelea hapo kwenye kuna maswali mengine hapa.
Naam.
Na watu wameanza kutiririka kidogo.
Ndio.
Maswali ya tutaangazia kidogo baada ya dakika kama 5.
Ndio.
Swali moja nilikuwa nalo hapa kwamba umeongea Mungu ana kawaida ya kujitambulisha. Umesema pia kwako alijitambulisha kwa sababu ulikuwa haumjui.
Ndio. Ndio.
Umeeleza hapo. Na pia umetolea mfano Musa alijitambulisha na ukasema kwamba hata kama mimi ningelikuwa Musa kipindi kile ningemuuliza hivyo hivyo.
Ndio, ndio.
Sasa nataka niulize swali. Kwa nini Mungu anajitambulisha kwa mtu, au mtu anatakiwa kuwa na vigezo gani mpaka Mungu ajitambulishe kwake?
Ndio.
Yani kwa nini Mungu anajitambulisha? Kwa sababu hapa tunaangalia Mungu ni nani. Kwa hiyo Mungu ili umjue lazima ajitambulishe kwako.
Sawa sawa.
Vigezo vya mtu Mungu kujitambulisha kwake, kwa sababu unajua mtumishi wa Mungu kila mmoja anaweza kaja akasema Mungu kaniambia, Mungu kasema, Mungu kasema. Hata katika Israeli kama unakumbuka kipindi cha Musa kulikuwa na kina Kora na wenyewe wakaanzisha makundi yao.
Sawa. Ndio, ndio.
Na kipindi cha Yeremia alikutana na manabii wa uongo wengi na yeye akiwa peke yake.
Wengi sana.
Hata wakavunja ile nira aliyokuwa nayo ya mti, baadaye Mungu akamwekea nira ya chuma.
Ndio.
Kulikuwa na wengi na wenyewe wanasema kwamba Mungu katuambia. Sasa hebu vigezo sasa, unajua tuko duniani mambo ni mengi.
Wakutana na Mungu. Ndio.
Vigezo vya kwamba huyu mtu kasemeshwa na Mungu ni vipi? Au Mungu kajitambulisha kwake.
Labda niseme aina ya watu wengi ambao Mungu alikutana nao, unaangalia historia zao mpaka Mungu anakutana nao, unasema kama Mungu angelipima kwa akili za kibinadamu hawakuwa na sifa. Mtu mmoja anaitwa Paulo, akiitwa Sauli, hakuwa na sifa. Ulipokuwa unakaa kwenye Torati kuanza kujaji mtu, na ndio maana alisumbuka sana Paulo kujieleza kwa Wayahudi wenzake kutokana na rekodi na historia yake. Umeshaona? Musa alisumbuka sana kutokana na hali yake tu ya muonekano wake na historia yake, na kule anakorudi aliacha amefanya nini. Huyu Mungu ni nani? Yusufu naye vile vile historia yake, wakati Mungu anamuijia ndugu zake walikuwa wengi waamini, kwani asitumie sisi? Lakini mfano mwingine kwa Daudi, alikuwa na kanzu moja tu, yeye ni mtu wa kushinda kupeleka chakula, kuchunga kondoo. Lakini kuna ndugu mle ambao wanavaa kijeshi, wameheshimika mbele ya mfalme Sauli, anawaheshimu sana, ni watu wakubwa. Kwa hiyo hata wakati wa vita Mungu alitakiwa kumtumia miongoni mwa watoto miongoni mwa kaka zake na Daudi. Daudi alikuwa haonekani kwa hali ya kawaida kama Mungu anaweza kumtumia. Ana shepu, ana kiwango, ana mazoezi, ana majeshi, nguo za kijeshi. Yaani katika sasa tunapozungumzia Mungu anapokunda kumtumia mtu, kuna kitu kinachoitwa pendo la Kristo.
Okay.
Anasema hivi, kwa mfano wakati Mungu anakuja kuokoa ulimwengu anasema sadaka za kuteketezwa na ondoleo za dhambi sikupendezwa nazo, nitaifanya agano iliyo bora kuliko hili. Halafu akamleta Kristo. Lakini anasema ni mtume nani akawaokoe wanadamu na dhambi zao? Yesu akasema nitume mimi. Sasa kwa nini? Manake duniani hakuwepo mtu mwenye sifa yoyote ambayo ilikuwa inatosha Mungu kutomleta Yesu alafu amtumie mwanadamu huyu, hakuwepo. Kwa hiyo nini kinachofanya kwamba Mungu aje kuwatumia wanadamu? Ni pendo. Yani hakuna mwanadamu alikuwa na sifa ya Mungu amtumie. Kama Mungu angekuja na vigezo vyake au na vipimo vyake vya kumpima mwanadamu anayemgrade.
Asante sana, umejibu vizuri. Nafikiri mimi nimeelewa na watazamaji pia naamini wameelewa.
Ndio.
Lakini baada ya hapo sasa swali la B yake tukimaliza sasa tuendelee kwamba kwa nini Mungu anajitambulisha kwa mtu?
Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Au ni kwa kila tu mtu Mungu anaweza kujitambulisha? Kwa nini Mungu anakuwa amelenga nini kujitambulisha kwa mtu?
Ndio.
Malengo ya Mungu kujitambulisha kwa mtu kwa ni nini?
Biblia inasema hivi, nalikujua kabla misingi ya ulimwengu haijaumbwa. Na si kila mtu Mungu anaweza kujitambulisha kwake. Kwa nyakati na majira, Mungu ana watu wako ambao anawatumia kwa kila wakati na kwa kila saa na kwa kila dakika. Na ndio maana hapa dunia ina watu bilioni 8 na kitu au 9 nafikiri. Lakini sasa hivi tunavyoongea hivi, si wote wanamzungumza Mungu, lakini kuna watu wamewekwa kwenye position dakika hii kuzungumza cha Mungu. Na ndio maana wakati Yesu anaingia Jerusalem, watu walitaka kunyamazisha wale watu wasipige kelele. Unasikia alisemaje? Wakinyamaza hawa, mawe haya atafanya nini? Kwa sababu hii ni saa. Kwa hiyo kila mtu anapokuja, anaposimama kwa wakati wake, ni Mungu amemkusimamisha kwa wakati huo, na si kila mmoja atamsimamisha kwa wakati huo. Hapana. Anamchagua yeye na anamsimamisha kwa wakati wake. Kwa mfano ukiangalia historia ya Musa wakati anazaliwa, alizaliwa katika hali unaona kabisa huyu ulikuwa ni mkakati. Ni special order ya kimungu, mkakati kwamba huyu mtu anazaliwa, lakini huyu mtu kuna kitu chake nimeweka ndani mwake ambacho kwa majira na wakati utakapofika huyu mtu nitamtumia.
Okay.
Umeshaona? Sasa kwa mfano kwa tunapomzungumza Paulo, Paulo wakati akiitwa Sauli alikuwa anaonekana ni mtu huyu Mungu anaweza akamuua mtu wakati wote, dakika yoyote. Lakini ilipofika wakati Mungu anasema huyu ni mtumishi wangu. Ametumika wapi? Huko nyuma tunajua alikuwa muuaji, alikuwa anakamata Wakristo anatekenda, na wakati alikuwa anaenda Damasco kuua. Ilikuwaje? Halafu anasema huyu ni mtumishi wangu, amemchagua. Umeshaona? Sasa tunarudi nyuma kama nilikujua kabla misingi ya ulimwengu haijaumbwa. Lakini katika kitabu cha Yohana ile sura ya 3, naomba kusoma hapo, mstari wa 16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu aaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda. Kwa hiyo kitu kinachofanya sisi tunaendelea kutembea na Mungu ni pendo tu. Hakuna sifa nyingine ya mwanadamu alionayo inaweza ikamtosheza Mungu asema wow, huyu sasa amefanya kitu ambacho sikukitegemea. Toka ni muumbe huyu sikuwahi kujua kama anaweza kufanya hiki. Yaani utakachokifanya wewe mtumishi wa Bwana kwako, kwa Mungu kiwe surprise. Yaani anashangaa umefanyaje hivi? Akufikiria kama unaweza. Yaani umempa surprise ya ajabu. Yaani manake ukimsurprise mtu manake umefanya kitu ambacho kwenye akili yake akikuwemo wala hakufikiri hivyo. Kwa hiyo kila ambacho Mungu alifanya, kwa sababu anasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo pendo lile la Kristo la Mungu huyu wa mbinguni alitupenda sisi wanadamu liliendelea kuja kwetu kujifunua, si kwa sababu ya matendo yetu, bali ni kwa sababu ya uweza wa nguvu. Nilikuwa naambia watu siku moja kanisani, naambia yani pamoja na dhambi ambazo wanadamu wanatembea nazo, pendo la Mungu peke yake, yani Mungu akitoa tunda la upendo kwa wanadamu lina nguvu kuzidi dhambi ya aina yoyote ambayo mwanadamu amefanya. Pendo peke, yani tunda katika matunda ya Mungu, Mungu akitoa tunda la upendo kwa mtu, hilo pendo linatengeneza nguvu la kuzima dhambi, hata kama ulikuwa unafanya dhambi kubwa kiasi gani, inazimwa na upendo. Upendo unapanda juu, dhambi inashuka chini.
Upendo huo ni nini ambao unazima dhambi?
Upendo ni Mungu anavyoamua kukupenda. Kwa mfano, nitolee mfano nikisema kwa Mungu inaweza watu wasielewe zaidi, lakini kwa mfano watu wanapochumbiana wakiwa na pendo lile lile la uchumba, huwa waoni kasoro. Kijaribu wewe kuingilia katika wale watu wanaochumbiana, wewe utakuwa mkosa na watu watakuhukumu wewe. Lakini wakifika upendo ukianza kuzimika, ndipo kasoro zao zitaonekana. Huyu ataona kasoro hii na huyu ataona kasoro hii. Lakini kama upendo upo, unazimwa, yani ule ubaya. Biblia inasema kwamba upendo unafunika wingi wa dhambi.
Kwa dhambi zinafunikwaje na huo upendo?
Upendo unafunika wingi wa dhambi kwa sababu upendo la Kristo halioni ubaya. Yaani wewe yawezekana kabla hujamjua Mungu, Pastor Brebo, nipatia jina Brabo, Pastor Brabo.
Brabo,
Huko nyuma huko. Au mimi huko nyuma huko. Kila aliyeniona alisema kwa kweli huyu hafai, huyu hastahili, huyu hafai. Mungu, yani na wakati mwingine unatembea kwenye ulevi, unakunywa mpaka unajikojolea.
Watu wanakuona mpaka dunia inafika hatua kila mmoja anasema na, jamani muhurumie naye ni binadamu kama sisi. Ukisikia dunia ya watu wanakusema hivyo, ujue ulishafika hatua ambayo kila jicho la kibinadamu unaonekana wewe huwezi kuwa binadamu, ila kwa sababu una miguu miwili kama ya yule, basi muacheni naye ni binadamu kama sisi. Sasa unatembea katika mazingira hayo, inafika hatua ulishakuwa muuaji, umemwaga damu za watu wengi, umezini huko, umebaka, umevuta bangi. Sasa inafika hatua lile pendo la Kristo linakuja, linakubeba.
Anyway, muda unatukimbia. Hebu tupe ka sentence ka muhimu hapo.
Ndio.
Tunalipataje hili pendo pengine likafunike wengi huko?
Ndio. Cha kwanza, kama tunahitaji kumjua Mungu na kumuona Mungu mkuu akitenda mambo makubwa kwenye maisha yetu. Wa Afrika siku hizi na nafikiri na dunia nzima, tumesubiri Mungu akutendewa, yani Mungu akuletewa. Yani Pastor Bravo hapa wewe ufanye kwa niaba yangu, ufunge kwa niaba yangu. Na hii shida iko kwenye makanisa mengi. Uombe kwa niaba yangu, mimi nitakuja kutoa fungu la 10 na sadaka na michango. Lakini swala la mimi binafsi kuingia kwamba nataka nisome neno, nitenge muda wa masaa 2 kusoma neno, nitenge muda wa masaa 3 kuomba na kufunga kwa ajili ya kumuuliza Mungu anataka aseme nini juu yangu. Watanzania wengi hawana hicho. Sasa nataka kuambia watu wanaonitazama kwa njia ya TV, Watanzania wote wa Kristo, kama tunahitaji kumuona Mungu anafanya mambo makubwa na kwa nyakati hizi za mwisho, ni vizuri zaidi tujitoe kusoma neno, kufunga, kufanya ibada na kujitoa makanisani kwetu tunapokuwa tunaabudu, ili tumuone Mungu akijifunua kwa mambo makubwa na kwa viwango vikubwa zaidi kwenye maisha yetu. Unaona, mimi sikumuona Mungu mpaka nilipoamua, sikujua kama mimi ni mtumishi wa Mungu mpaka nilipoamua kuingia shambani mwa Bwana. Nilipoanza kuingia shambani mwa Bwana, si kila kitu nilikuwa nakijua, kingine nilikosea nikarekebika. Lakini sasa hivi ninaanza kumuona Mungu, kumbe kama Ayubu, Yakobo anasema Mungu alikuwa hapa, sikujua kama alikuwa hapa. Unaona?
Oh, asante sana. Kuna kaswali kamoja ambako kwamba Mungu anafanya nini tutakamalizia, ila tuangazie kidogo message za wanaokutazama wanabarikiwa namna gani. Kwanza tuanze na nani huyu? Anasema naitwa Eklodi Kapinga. Mungu ni roho ambayo ipo kila mahali, ambaye aliviumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote kile. Asante sana Eklodi kutoka huko Mbinga. Huyu anaitwa Focus kutoka Ruvuma Mbinga, na mi nataka kujua shetani aliumbwa na nani? Nafikiri hiyo ni mada. Huyu ni nani? Huyu ni Richard Baluhia, bila shaka anasema hongera, hongera mtumishi. Asante sana, tuko pamoja Richard. Okay, naitwa Dominic Wate. Hwate, Mungu ni roho. Yeye amejibu tu kwa ufupi namna hiyo. Mbarikiwe sana, mbarikiwe Star TV, abarikiwe mchungaji. Mada ya leo ni nzuri sana, inasema Mungu ni nani? Tunaomba atuchambulie vizuri, tumjue vizuri huyu Mungu wetu. Anaitwa huyu anasema naitwa Yusufu Ibrahim, nipo Mpwapwa Dodoma. Okay, watu wanakufuatilia wengi sana mtumishi wa Mungu. Mbona mchungaji hajajibu swali la Mungu ni nani? Ya, lakini nafikiri alikuwa message za mwanzo huko. Sofia Robert, Mungu ni roho kama kamili kabisa, ambaye ni Baba, Mwana. Okay, sawa. Na Roho Mtakatifu amesema hivyo. Naomba niulize swali, je, Mungu ni yule aliyekuwa tumboni kwa Mariamu au wa enzi na enzi ya Allah? Huyu nafikiri anachanganya kidogo huku na huku, sio rahisi kuelewa. Mungu ni roho halisi kamili, huonekana na kujionyesha kupitia matendo mema. Okay. Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Naitwa Michael Mfanga, nipo Same Kilimanjaro. Mungu akasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Ina maana kama swali linasema Mungu ni nani, ina maana tunafanana na Mungu, na anasema yeye hafananishwi na kitu chochote. Inakuwa fumbo kidogo. Nafikiri ulijikita pale.
Sawa. Labda nimuongezee hapo.
Unamtofauti.
Biblia inasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo sisi tumeumbwa na yani pumzi tulionayo hii kwa mujibu wa Biblia kitabu cha Mwanzo ni pumzi ya Mungu, yani alipuliza pumzi yake ikaja ndani mwetu. Kwa hiyo sisi ni kwa mfano wa Mungu, sio Mungu halisi, ni kwa mfano wa Mungu.
Okay, asante sana. Tusome message mbili tatu tumalizie kipindi, muda unaenda. Naitwa Jafari Machemba wa Namkongo Mchungaji, sijamuelewa swali la Mungu ni nani. Majibu yake sijamuelewa Mungu ni nani. Nafikiri anaungana na huyu. Ya walitaka useme labda kwamba Mungu ni mtu au labda Mungu ni
Ndio.
Yeah, okay, sijui kama utawaelezea kidogo hapo. Mwalimu hajasema ilivyo, maana mada ni Mungu ni nani, yeye anasema matendo ya Mungu. Ya umeelezea kuhusu matendo ya Mungu. Anaitwa Plims, napatikana Ifakara. Kwa hiyo mchungaji anatuhakikishia amemuona Mungu. Kama mtu akijitambulisha kwako, maana umeonana naye, je, Mungu alivyojitambulisha kwake ulimuona? Nafikiri hii tunaweza kuiweka hivi. Hivi ni namna gani naweza nikamuona Mungu? Pengine kwa dakika moja, maana muda umeenda sana, ili turudi kwenye mada yetu.
Ndio.
Ni namna gani mtu anaweza kama umeshuhudia, umewahi kumuona Mungu, umekutana naye na umeeleza vitu vingi. Ni namna gani mtu anaweza kumuona Mungu?
Kwa mfano tunapozungumzia habari ya kumuona Mungu, ni namna anavyojifunua katika matendo. Tunaposema Mungu, nimesema mwanzoni kwamba Mungu huwezi ukamuona kaja katika umbo la kawaida kwamba ni huyu na huyu na huyu. Kama nilivyosema mwanzoni, hakuna mtu ambako Mungu alijifunua kwamba Mungu anaweza akasema Mungu alikuwa akifanana hivi. Hapana. Ila Mungu ni roho. Kama nilivyosoma katika naomba nisome kwa dakika chache katika kile kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 4. Samahani kidogo, sura ya 3. Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3. Yohana sura ya 3 ule mstari wa 8. Sura ya 3 ule mstari wa 8. Kwa sababu ya muda kidogo inakuwa changamoto, lakini nafikiri kwa wakati mwingine tutapata muda mzuri. Yohana sura ya 3 ule mstari wa 8. No, sorry kidogo, mtumishi wa Bwana.
Karibu.
Naomba tusome kitabu cha Samueli. Naomba hiyo tuiache ili tupate ufafanuzi mzuri zaidi. Samueli wa kwanza ile sura ya 3. Samueli wa kwanza ile sura ya 3. Samueli wa kwanza ile sura ya 3, mstari wa 8. Mstari wa 8 Biblia inasema, Bwana akamuita Samueli mara ya 3, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kwamba Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda ukalale, itakuwa akisema, sema mimi Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akisimama akiita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, naam Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli. Sasa nitaka nisome hapa namna ambavyo Mungu alijitokeza kwa Samueli.
Kwa sababu muda umeenda.
Samueli hakumuona Mungu katika umbo, ila alisikia sauti. Aliposikia sauti ndipo Mungu aliposema naye, akisikia sauti. Kwa hiyo tunapozungumza Mungu ni roho, na wanaomwabudu muabudu katika roho na kweli. Maana yake nini? Katika maisha haya hakuna namna unaweza kumtazama Mungu kwa umbo la kawaida, isipokuwa Mungu anasema kama nilivyosema, lazima uwe katika ulimwengu wa roho ndipo unavyoweza kumuona Mungu. Na kama tukienda kule mbinguni, Biblia inasema tutavaa kutokuharibika. Tukivaa kutokuharibika tutaweza kukutana na Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kukutana na Mungu kwa sura hii. Na nikasema kitabu cha Kutoka, habari ya Musa alivyokutana na Mungu.
Wow.
Umbile aliloenda nalo si alilorudi nalo. Maana yake nini? Wakati anaenda, alipokutana na Mungu alibadilishwa muonekano wake, akapewa mwingine. Na ndio maana wakati anarudi Waisraeli walitaka kukimbia. Umeshaona? Sasa ili tumtazame Mungu ni nani katika maisha yetu, ni ishu ya kila mmoja mmoja kupitia neno la Mungu, kupitia maandiko, kwa kusoma maandiko tutaweza kumjua Mungu. Naona kama anavyosema katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana kila atafutaye huona. Mungu lazima umtafute kama yeye pia anavyokutafuta. Mtafute Mungu, omba, soma neno. Umeelewa mtumishi wa Bwana? Na wanaonisikiliza, soma neno, Mungu atajifunua kwako kupitia maandiko.
Kwa sababu hakuna namna yote tulimjua Mungu isipokuwa kupitia nini? Neno la Mungu. Na kupitia neno la Mungu tumejua habari ya Utatu Mtakatifu, kwa maana ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na tunaona Yesu akitenda kazi pamoja nasi kupitia andiko tunalosoma. Tunaona Mungu akitenda kazi kupitia Mwana, yuko humu. Tunaona Roho Mtakatifu akijidhihirisha kwetu kupitia maandiko tunayosoma hapa. Kwa hiyo hata ukiuliza swali ni kujibu Mungu ni nani, kama unahitaji mimi nikufunulie Mungu ni nani, kama wewe usomi maandiko, hata leo nikikufundisha namna gani hapa utaelewa. Kwa hiyo lazima usome maandiko. Kama nilivyosema mwanzoni, watu wanasubiri, Wakristo wengi kuelezewa na watumishi wa Mungu, wao hawataki kusoma maandiko.
Wow, asante sana mtumishi wa Mungu, muda wetu na unakimbia kweli, japo nilikuwa na maswali mengi hapa na mengine yametumwa hapa.
Ndio.
Lakini Mungu ni mwema, pengine wakati mwingine hii mada kidogo ni ndefu. Sijajua kama utaweza kumanage kwa dakika moja. Nina swali dogo hapa kwa ufupi kabisa kwamba tuna Mungu na tuna shetani. Je, shetani anaweza akajifunua pia kwa mtu na kujitambulisha kama yeye ni Mungu?
Ndio, anaweza kuvaa. Biblia inasema kwamba kuvaa ngozi ya kondoo.
Ya kondoo na akajifunua kwa mtu.
Anaweza kavaa ngozi ya kondoo akajifunua kwa mtu.
Swali dogo sana kwa ufupi sasa. Je, yani unilindie dakika moja kwamba tuwasaidie watu, maana kila mmoja anaweza akasema Bwana kanitokea, Bwana kanisemeja, nimemwona Bwana. Je, nini tofauti kati ya Mungu anapomtokea mtu na shetani naye akimtokea?
Ndio.
Tutofautishe kitu gani kinachotusaidia kutofautisha hivi vitu viwili?
Ndio maana nasema lazima watu wasome maandiko.
Au wafahamu kutoka katika maandiko.
Utaposoma maandiko utajua Mungu anayekuja ni Mungu wa aina gani.
Okay.
Kwa sababu hata kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 12 anasema ikitokea mtu usitoe sadaka kila mahali unapotoa sadaka alipopachagua Mungu kuweka jina lake. Lakini pengine anasema akitokea muonaji akakwambia mambo yakatokea, lakini anatoa mambo yanatokea, lakini huku nyuma anavyoishi ni tofauti na misingi ya neno. Usimsikilize huyo mtu, kwa sababu Mungu huwajaribu kupitia au manabii wa uongo kwenye Kumbukumbu la Torati.
Okay. Asante sana. Nafikiri umejibu kwa ufupi.
Ndio.
Neno ndo jibu la kila kitu.
Ndio.
Tupime roho zije, Bwana afunue, lakini lazima tukapime katika neno, ndo kipimo chetu. Asante sana mtumishi wa Mungu, tunashukuru sana kwa kweli. Kuna mambo mengi ya kujifunza. Naomba sasa tutahitimisha, utataja tena jina lako na mahali unapopatikana kwa dakika moja, balance na maombi, alafu tunamaliza, muda wetu umetuacha.
Nikipata nitaje namba ya simu.
Okay, karibu.
Amina. Basi watumishi wa Bwana, tunashukuru kwa wale ambao walikuwa wakiendelea kutusikiliza. Mada kidogo imekuwa changamoto kwenu naona, lakini kwa wakati unaokuja nitatoa namba ya simu hapa, utaweza kupiga simu. Kwa wale ambao mara nyingi tulikuwa tukifundishana kwenye simu, nitatoa namba hapo, itatusaidia na nitakusaidia kuchambua zaidi. Kwa sababu ya muda, naomba nitoe namba alafu niingie kwenye maombi tumalize. Namba yangu ya simu ni 0762 66 49 52, 0762 66 49 52. Mchungaji Renatus. Nawakaribisha katika makanisa yetu ya Maranatha hapa Mwanza, Nela na Kagera. Tunawakaribisha sana pale Muleba mjini, lakini pale Arusha Mianzini pamoja na kwa Morombo. Nawakaribisha sana, na kwa namba niliyotoa hiyo ya simu mtaweza kunipigia, wengine tutafanya maombi kama itakavyowezekana.
Karibu kwa maombi tumalize.
Amina. Basi wakati huu tunapokwenda kuomba, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa neema yako na kwa wakati huu.
Asante.
Asante kwa ajili ya watazamaji waliotazama kipindi hiki. Mungu, tazama tunapofika tamati, uwalinde na kuwatunza kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu, tunashukuru. Barikiwa sana kwa kweli kwa kazi hiyo.
Amina. Mungu akubariki sana. Amina.
Asante sana ndugu mtazamaji mahali popote pale ulipo. Naamini siku ya leo imekuwa ni njema, tumebarikiwa na waimbaji, tumekuwa na The Profile kutoka huko Bunda, Bonde la Baraka, lakini tumekuwa na Mwalimu Dennis ameelezea mambo mengi, na mwisho tumemaliza hapa na mtumishi wa Mungu Renatus kutoka Maranatha Nera, na amekukaribisha katika ibada zake na maeneo mbalimbali. Basi mpaka hapa sina la ziada. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi toka hapo tulipoanza. Mimi mtangazaji wako Jonathan Blabo, bila kusahau mwandaaji wa kipindi hiki Emmanuel Makuliga, na nyuma ya kamera Elisha Ndalo, bila kusahau anayetusaidia kurusha matangazo haya Venita Salvatori. Tumekuwa pamoja, naamini umebarikiwa sana. Endelea kukaa hapo, endelea kubarikiwa na vipindi vingine vya Star TV. Asante sana, tukutane tena wiki ijayo panapo majaliwa. Bye bye.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila
Bwana ni mwema. Haleluya.